Kiongozi mkuu wa chuo cha Imam Sadiq Maulana Sheikh Hemedi Jalala ametoa mkono wa kheri na fanaka kwa Wakristo wote ulimwenguni katika siku ambayo amezaliwa Nabii Isa alayhi salam au Yesu Kristo, pamoja na kheri ya mwaka mpya. Sheikh Jalala amezungumzia kuwa mazazi hayo yamezungumzwa katika Qur'ani tukufu, ambapo ametaja kuwa sura ya 19 aya ya 33 tafasiri yake inasema kuwa na amani iwe kwangu siku ambayo nimezaliwa, siku nitakayokufa na siku nitakapofufuliwa nikiwa hai, ambapo maneno hayo aliyasema Nabii Isa alayhi salam. Pia akasema kuwa siku hii ya kuzaliwa Nabii Isa ni siku ya kuienzi amani, sambamba na kuyataja mambo ambayo yanaweza kuhatarisha amani ya nchi.
Jamii ambayo haitumii madawa ya kulevya, jamii ambayo haina mambo ya ushoga, jamii iliyosalimika na mambo ya mahusiano machafu na mabaya, jamii ambayo haina madawa ya kulevya, haitumii bangi, inafanya hiyo ni jamii ambayo inaishi kwa amani. Kwa hivyo jamii iliyosalimika na hayo ni jamii ambayo inaishi kwa amani. Kwa hivyo siku hii ya mazazi ya Isa au ya mazazi ya Yesu, ametangaza kwamba yeye amezaliwa kwa amani, ameishi kwa amani na atakufa kwa amani. Tuienzi amani, tutakuwa tumemwenzi Isa alayhi salam. Tukienzi amani, tutakuwa tumemwenzi Yesu Kristo.
Askofu Banza Suleiman amepongeza kwa hatua iliyochukuliwa na kiongozi huyo wa Hauza Imamu Sadiq kwa kuona umuhimu wa kuwaleta wanadamu pamoja katika sikukuu hii ya Krismasi.
Sina budi kutoa shukrani zangu za dhati kwa maandalizi ambayo yamefanywa na Shia. Sijawahi kuona kitu kama hiki mimi binafsi, nadhani ni mara ya kwanza. Na hiki kilichofanywa na Shia, unajua kimesukuma na kitu gani? Kimesukumwa na upendo. Unajua kimesukumwa na kitu gani? Kimesukumwa na amani na umoja. Pasipo umoja na amani, Shia hawataweza kuhubiri. Pasipo upendo na umoja na amani,
Hali kadhalika Sheikh Jalala akatoa kadi ya pongezi kwa Askofu Banza Suleiman kwa niaba ya Wakristo wote wa Tanzania.